Congratulations Young Africans, congratulations champions. You deserve a compliment, no question. And now winning has become your fashion. Yanga mnatupa wakati mgumu kuwasifia, tunashindwa tutumie lugha gani? Kiswahili, Kiarabu ama Kiebrania? Tuseme nini tena? Mazuri yenu kila mtu kayashuhudia. Niliwahi kuuliza Mario Balotelli, why always me? Na mimi nauliza why always you? Nijibuni, nataka kujua. Kalamu ya mwandishi Emmanuel Deogratias haiishi kuwaandikia, na kinywa changu Dennis Denominator akitoacha kusimulia. Kama wengi wanavyouliza huko kwenye comments, which country is this? Na mimi nauliza which team is this? Wananchi wote nawaita huku, njooni, naombeni kwanza mtu follow, kisha kommentini. Tujuze unafurahia timu yako ukiwa mkoa gani? Ni upi ushauri wako kwa wapinzani? Waeleze watateseka mpaka lini? Hauna wakaribisha wahamie Jangwani, waje huko wapate burudani. Timu ya ushindi na makombe mengi kabatini. Msimu huu mshachukua, mlianza na lile la Toyota ugenini, na sasa mmenyakua ngao ya hisani. Yanga ni bora, sijui ifananishwe na nini. Hii sio tu timu, hiki ni kikosi cha mizinga. Hili ni balaa jingine zaidi ya kimbunga. Linatisha kama migambo, wanafungua mlango hata kama umefunga. Falsafa yao ni mpira pass, mpira chenga, tuliza boli, usibutue, tuliza ngenga, zuia goli, kimbia mbele, tafuta nafasi, funga. Tunashinda, tunabeba makombe, alafu hakuna kuringa. Hawa ni mabingwa wa kisasa, sio tena wa kihistoria. Hawa ni Yanga, na kama unawaelewa popote ulipopunga, komenti chochote, acha kufunga. Hapa ni Super 12, nyumbani kwa makala na simulizi kali zilizopoa. Karibu na uketi kwa kutulia, kisha jipimie burudani uanze kufurahia. Tukupe za kimataifa ama za kitaifa, niambie hapo kwenye comment.